Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Ya uhabari gani ndugu mtazamaji wa Uwoya Fashion and Trend. Langu jina mimi naitwa Jimmy Godfrey. Na hii nakuletea listi ya mastaa ama listi ya wanasiasa maarufu duniani, muonekano wao, sifa zao na wadhifa wao kabla hawajawa na vyeo na hawajawa maarufu duniani ama katika nchi zao. Nikianza na mwanamama anaitwa Hillary Clinton. Jina lake kamili anaitwa Hillary Rodham Clinton, mwanasiasa wa Marekani na pia ni mwanadiplomasia, mwanasheria, mwandishi na pia ni msemaji wa umma, na alikuwa msemaji wa umma na akawa mwanamke wa kwanza tangu mwaka 1993 hadi mwaka 2001, na baadaye akaja akawa seneta au mbunge kwa huko Marekani tangu mwaka 2001 hadi 2009. Akaja kuwa katibu wa 61 wa Marekani toka mwaka 2009 hadi mwaka 2013. Na hii picha ni muonekano wake halisi alivyokuwa mwaka 1958. Na huyu anaitwa Margaret Thatcher. Jina lake halisi anaitwa Margaret Hilda Thatcher. Alikuwa ni mwanamke wa Uingereza ambaye aliwahi kuwa waziri mkuu wa Uingereza tangu mwaka 1979 hadi mwaka 1970, na pia alikuwa ni kiongozi wa chama cha Conservation tangu mwaka 1975 hadi mwaka 1990. Na hii picha ilikuwa ni kipindi ambacho alikuwa na umri wa miaka 3. Na huyu hapa jina lake kamili anaitwa Fidel Castro. Jina lake kamili ni Fidel Alejandro Castro. Alikuwa ni mwana mapinduzi, mwanasiasa wa kikomunisti wa huko nchini Cuba ambaye alitawala Jamhuri ya Cuba kuwa waziri mkuu tangu mwaka 1959 hadi mwaka 1976, na baadaye akawa rais tangu mwaka 1976 hadi mwaka 2008. Na huu ni muonekano wa halisi, ilikuwa ni mwaka 1955. Jina lake kamili anaitwa Saddam Hussein Abdu al-Majid. Alikuwa ni rais wa Iraki kutoka Julai 16 mwaka 1979 mpaka April 9 mwaka 2003. Na hii picha ilikuwa ni picha yenye uhalisia wa mwaka 1956. Jina lake kamili anaitwa Mohandas Karamchand. Mohandas Karamchand Gandhi. Alikuwa ni mwanaharakati wa Kihindi ambaye alikuwa pia ni kiongozi wa harakati za kugombania ama kupigania uhuru wa nchini India dhidi ya utawala wa kikoloni ama koloni la Uingereza. Mahatma Gandhi aliongoza India kwa uhuru na harakati zilizoongozwa kwa haki na kupigania uhuru duniani kote. Na hii picha alikuwa ana umri wa miaka 21. Donald Trump, jina lake kamili anaitwa Donald John Trump, ni rais wa 45 na ni rais wa sasa mwaka 2019 wa Marekani. Kabla ya siasa alikuwa mfanyabiashara, pia aliyejihusisha na media ama television. Trump alizaliwa na kukulia mji wa Queens na kupokea shahada ya uchumi kutoka katika shule ya Wharton. Na hii picha alikuwa New York, Marekani katika mafunzo ya kijeshi mnamo mwaka 1964. Gerald Ford. Gerald Rudolph Ford alikuwa ni mwanasiasa wa Marekani ambaye aliwahi kuwa rais wa 38 wa Marekani tangu Agosti 1974 hadi mwaka 1977. Kabla ya kuwa rais, Ford alikuwa makamu wa rais wa Marekani toka Disemba mwaka 1973 hadi 1974, na hii picha ilikuwa ni ya mwaka 1918. Queen Elizabeth wa pili ni malkia wa Uingereza na maeneo mengine ya Jumuiya ya Madola. Elizabeth alizaliwa London kama mtoto wa kwanza wa Dutch, na hii picha ilikuwa ya mnamo mwaka 1945. George Bush, jina lake kamili anaitwa George Walker Bush, ni mwanasiasa na mfanyabiashara wa Marekani ambaye aliwahi kuwa rais wa 43 wa Marekani tangu mwaka 2001 hadi 2009, na hii picha ilikuwa ni picha ya mwaka 1953. Alikuwa anacheza nje ya nyumba yao. John F. Kennedy ni mwanasiasa wa Marekani ambaye hujulikana kama AFK, ambaye pia aliwahi kuwa rais wa 35 wa Marekani tangu Januari 1961 mpaka alivyokuja kuuawa Novemba mwaka 1963. Na hii picha ilikuwa ni picha yake akiwa na umri wa miaka 10. Anafahamika kama Barack Hussein Obama. Ni mwanasheria wa Marekani na mwanasiasa ambaye aliwahi kuwa rais wa 44 tangu mwaka 2009 hadi 2017. Na pia ni mjumbe wa chama cha Democratic Party. Na sifa yake ya kipekee, alikuwa Mwafrika wa kwanza ama mtu mweusi wa kwanza kuchaguliwa kuwa rais. Na hii picha ilikuwa ni picha ya mnamo mwaka 1992. Alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Harvard. Bill Clinton, Jina halisi anaitwa William Jefferson Clinton. Ni mwanasiasa wa Marekani, aliwahi kuwa rais wa 42 wa Marekani tangu mwaka 1993 hadi mwaka 2001. Kabla ya urais alikuwa ni mkuu wa Arkansas kutoka mwaka 1977 hadi mwaka 1979. Na hii picha ilikuwa ni picha ya mnamo mwaka 1950. Theodore Roosevelt alikuwa ni mjumbe wa mataifa ya Amerika na pia alikuwa ni mhifadhi wa nyaraka. Pia alikuwa ni mwandishi ambaye aliwahi kuwa rais wa 26 wa Marekani tangu mwaka 1901 hadi mwaka 1909. Na hii picha ilipigwa mnamo mwaka 1870. Nelson Mandela, jina lake kamili anaitwa Nelson Rolihlahla Mandela. Alikuwa ni mwanamapinduzi dhidi ya ubaguzi wa rangi huko Afrika Kusini ama huko nchini Afrika Kusini. Alikuwa ni kiongozi mashuhuri na aliwahi kuwa rais wa Afrika Kusini tangu mwaka 1994 hadi mwaka 1999. Alikuwa mtu mweusi wa kwanza kuwa rais ama kuwa mkuu wa nchi ya South Africa, na ni mmoja kati ya kiongozi wa South Africa mtu mweusi ambaye aliweza kuchaguliwa kupitia demokrasia ya ukweli ama demokrasia kamilifu. Na hii picha alikuwa na umri wa miaka 19. Adolf Hitler alikuwa ni mwanasiasa wa Ujerumani na pia alikuwa ni kiongozi wa chama cha Nazi. Alikuwa mwenyekiti wa Ujerumani toka mwaka 1933 na baadaye mwaka 1934 akaanzisha mfumo wa udikteta, mfumo rasmi ulioweza kutawala nchi ya Ujerumani mpaka kupelekea mwisho wa vita vya pili vya dunia baada ya kuangushwa, na hatimaye mambo yakabadilika na kuwa shwari. Na kuanzisha mfumo wa udikteta rasmi ilikuwa ni kwa lengo la kufanya utawala toka mwaka 1933 mpaka 1945. Ndio aliweza kutawala kama kiongozi mkuu, lakini alitumia njia ya udikteta kutawala katika nchi ya Ujerumani. Na hii picha ilikuwa ni picha ya mnamo mwaka 1889 hadi mwaka 1890. Ni hayo tu leo ambayo nimekuletea moja kwa moja katika Uwoya Fashion and Trend. Kama una lolote unaweza ka drop comment ili tuweze kujoin pamoja, tuendelee kusongesha gurudumu la taifa. Langu jina naitwa Jimmy Godfrey. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu na kutakia siku njema.